أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين رب آمين. Tukiwa tunaishi katika Riyadh Salihin, mlango nambari 241, 241, Kitabul Ilmi, Kitab al-Ilm, babu fadli al-ulama, mlango babu fadli al-ilmi, mlango wenye kuzungumzia ubora wa elimu. Walillahi alhamdu, katika mlango huu tumeshazungumza aya ambazo Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ameziweka mwanzo, ambazo ni aya ya 114 sura Taha, wa qur rabbi zidni ilma, na kadhalika aya ya 9 katika sura Az-Zumar ambao Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kadhalika aya ya 11 katika suratul Mujadala au al-Mujadila, ambapo Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na kadhalika tukaiangalia na aya 4 ambayo ni aya ya 28 katika sura Fatir, Mwenyezi Mungu aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si wengine wanaomcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, hasa katika waja wake ni wale watu wenye elimu. Bila elimu huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Na ndio maana Allah akasema innama, hakika si vingine, yakhsha Allah, wanaogopa Mwenyezi Mungu hasa kikweli kweli, min ibadihi, miongoni mwa waja wake, alulama, ni wanachuoni. Wa fi'lan, katika hadithi tumesoma hadithi ya kwanza, hadithi ya Muawiya radhiallahu anhu ambayo amesema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, yani Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, basi humtanabahisha, humpa elimu ya dini. Hivi ndivyo Mtume alivyosema, yani yaj'alhu ala ma'rifatin fi ahkamihi wa ta'alimihi, anamjalia mja huyu kuwa na uelewa na ufahamu katika kuijua dini wal fiqhi. Leo tunaanza hadithi ya pili, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ambaye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na zimshukie, la hasada illa fi ithnaini, la hasada illa fi ithnaini, hakuna kuoneana husuda isipokuwa katika mambo mawili, isipokuwa katika mambo mawili. Mambo hayo yafaa mtu aonewe husda, yafaa mtu jambo kama lile ulitake nawe ulipate.
Na neno husda maana yake ni kutamani jambo kama lile na wewe ulipate, na wakati mwingine ubaya zaidi ni kwamba yule aliyenalo limuondoke. Huo ndio ubaya wa husda, na ndio maana hasadi imekuwa ni kitu kibaya sana katika waja wa Mwenyezi Mungu. Hasad ni sifa miongoni mwa sifa za Mayahudi, ni sifa miongoni mwa sifa za Mayahudi. Ndio maana Allah anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Mwenyezi Mungu anasema am yahsuduna, au wao Mayahudi, yahsuduna an-nasa, wanaohusudu watu, ala ma atahumullahu min fadli, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika fadhila zake. Ilmu ni fadhila. Ilmu ni nini? Ni fadhila. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humnyima amtakaye. Na hii ni sifa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anawapamba wale anaowapenda. Kadhalika Mwenyezi Mungu akasema tena kuhusu Mayahudi akawasema, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum an dinikum law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, wanatamani wengi miongoni mwa waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara ndio waliopewa kitabu, law yaruddunakum, laitani kama watakurudisheni nyinyi, min ba'di imanikum, baada ya kuwa nyinyi mmekusha kuamini, wakakurudisha nyuma mkawa makafiri, kuffara. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim. Kwa sababu nini? Hasadi itoka katika nini? Vifua vyao. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, tena inakuja hiyo baada ya kuwa haki imeshawabainikia. Almuhimu ni kwamba hasadi ni sifa mbaya, sifatun madhmuma, na sifa hii walikuwa nao Mayahudi, na Mwenyezi Mungu amewasema kwa namna mbaya sana kwa sababu ya hasadi. Na hasadi inaua. Hasadi inafanya nini? Inaua. Mtume kasema katika hadithi moja kwamba hasadi inampeleka ng'ombe katika chungu, kwa maana kwamba anaumwa mpaka anakufa, na inampeleka mwanadamu kaburini kwamba anakufa. Tumeelewana eh? Ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Lakini pamoja na ubaya wake, tunaona kama kuna katika majali, kuna katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu hasadi hii ameiruhusu. Yaani Bwana Mtume afanya nini? Ameiruhusu. Ndio hadithi yetu tunasoma sasa. Akasema la hasada illa fi ithnain, kwamba hasad haifai ila katika sehemu mbili, ila katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akasema Bwana Mtume, rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye, shukran, Mwenyezi Mungu amempa mali, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu, akapita mali hii anaitoa na kuitumia. Fasallatahu, akasalitika na mali hii, ala halakatihi fil haqi, katika kuitoa katika mambo ya nini? Mambo ya haki. Kwa sababu mali kama tulivyosema katika darasa nyingi zilizopita, vile vile nao ni mtihani. Nao ni nini? Ni mtihani. Kwa hiyo ikiwa mtu atapasi mtihani huu akapita na huku anatumia mali hii katika njia za kheri kikweli kweli, hasa huyu mtu kama huyu yafaa aonewe nini? Aonewe hasad. Na hasadi hii sio hasadi ile haramu. Hasadi ya haramu ni ile mtu unamuonea mtu hasadi, unatamani kila alichonacho kimuondoke, kila alichonacho kimuondoke. Hiyo ni haramu moja kwa moja. Lakini hasadi inayotajwa hapa ni alghibti. Alghibti, yani umemuona Muislamu mwenzio, ndugu ana jambo la kheri, jambo lile umelipenda na ukaomba Mwenyezi Mungu, nami naomba niwe kama vile, na yeye vile vile umzidishie. Tumeelewana eh? Sio kwamba kwake imuondoke, la.
Umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza kwamba yule kapewa. Mwenyezi Mungu mwenye fadhila, humpa mtakaye na kumnyima mtakaye. Mshukuru kwanza kwamba kampa yule, halafu umuombe kwamba ya Allah na Mwenyezi Mungu naomba unipe kama yule. Na hivi ndivyo inavyotakiwa, kama inavyokuja Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Jazakallah. Tumeelewana eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Hivi ndio inakubalika. Tumeelewana eh? Kwa sababu kule kupata mwenzio ni faida kwako. Ikiwa jirani yako ana gari na wewe huna gari, ukamuonea choyo kwamba hasadi, kwamba yule hasadi mbaya akose, imetokea siku ya pili au ya tatu umesokota na tumbo usiku wa manane, haya, anakula hasara nani? Anakula hasara nani? Si yeye tu, pengine yeye imebasti, pengine imeungua, pengine imefanya nini, imefanya nini, lakini hasara si kwake na kwako vile vile. Na laiti angeli ile neema ingelidumu kwake, basi na maana faida ile mngepata nyote. Tumeelewana eh? Na ndio maana moja katika nguzo kubwa za Uislamu ni zaka. Zaka anatoa mwenye neema kuwapa waliomzunguka. Sasa ukiwa na hasadi, ina maana yule asipate, na wewe utapata vile vile. Si tunaelewana sijui? Ukiwa na hasadi kwamba yule asipate, na wewe vile vile hutopata. Tumeelewana eh? Kwa hiyo panapozungumza Mtume anaposema kwamba la hasada illa fi ithnaini, anakusudia hapa nini? Alghibti, kwamba ya Allah, ma min ni'matin, hakuna neema hata moja kwangu mimi au min ibadi, katika waja wa Mwenyezi Mungu, fa min Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, itoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu naomba na mimi nipate na natamani kama vile. Si tumeelewana jamani? Ehe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mali. Na mali ndo mali, ndugu zangu, mali ndo mali. Mpaka mtu anatolewa roho kwa sababu ya mali, watu wanakatana kwa sababu ya mali, watu wamekwenda motoni kwa sababu ya mali. Mali ni mtihani nambari moja katika ulimwengu. Mali ni mtihani nambari moja katika ulimwengu, na ndio maana mpaka watu wanauana sasa hivi. Hawa wanauana kwa petroli, hawa wanauana kwa madini mengine, hawa wale kule wanauliwa kwa dhahabu, hawa wanauliwa kwa kitu gani, lakini mwisho wa siku ni nini? Ni mali. Na ndio mtihani mkubwa tunasema kila siku, mali ndio mtihani mkubwa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto ni mtihani, lakini mali mtihani mkubwa zaidi, kwa sababu ukiwa nayo inakusukuma kwenda kuyaparamia maasi mengine. Si tumeelewana sijui? Ya kusukuma upate kujionyesha kana wewe mwanamume sana kigogo, wewe pesa unaweza, kama kuhonga unaweza, kama kutoa unaweza, kama kufanya, inakusukuma ile, inakupa na kibri. Tumeelewana jamani? Ehe, ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Qarun, anasema Allah, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz, tulimpa Qarun hazina kubwa mno. Ma Mwenyezi Mungu anapozungumza ukubwa wa ile hazina ya Qarun, hazungumzii mali, la la la, la, anazungumzia funguo za kufungulia mali, sio mali yenyewe. Mali ambayo inna mafatihahu, zile funguo zake, latanuu bil usba ulil quwa, zavunja mabega ya watu wenye nguvu kubeba funguo. Huwezi kuimagine, wewe huwezi kuimagine. Wewe mali yako pesa zako mbili tatu umetia mfuko wa kulia, mfuko wa kushoto huna habari kama kulia kuna pesa. Sasa hiyo mali nayo hiyo si mali. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kisa kirefu, lakini Mwenyezi Mungu Qarun alimwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Qaruni, tafuta nyumba ya akhera kwa kutumia kile adha alichokupa ambacho nini ni mali. Kwa hiyo mali ni nyenzo kubwa mno. Mali ni nyenzo kubwa mno ya kumpeleka mtu wapi? Peponi. Lakini kadhalika mali ni nyenzo kubwa mno ya kumpeleka mtu motoni vile vile. Tahadhar sana, tahadhar sana.
Kwa hiyo la hasada illa fi ithnain, Mtume anasema hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. La kwanza rajulun atahu Allahu malan, yafaa aone hasadi mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mali. Mali hii fasallatahu, akapita anaitumia, akawa anapita anaitumia bila kuwa na ubakhili, ala halakatihi fil haqq, katika mambo gani? Katika mambo ya haki. Huyu yafaa aonewe choyo, aonewe hasadi, kwa sababu jambo lile ni mtihani na kesha pasi yeye. Yeye kesha fanya nini? Kesha pasi. Tumeelewana eh? Huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza kutajwa, lakini kwa daraja ni wa pili. Wa kwanza ni huyu ambaye anakuja sasa. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa nini? Kampa hikma. Wal hikma huna maanahu alilm. Na kwa mkato tu hikma katika maneno haya ya Bwana Mtume manake nini? Ni ilmu. Umejuaje? Kwa sababu ya kinachokuja mbele. Kwa sababu ya nini? Karini inayokuja mbele ambapo Allah anasema fahuwa yaqdi biha, akawa anatumia hikma hiyo, ilmu hiyo kuhukumia, wa yuallimuha, na anaifundisha. Kwa sababu hiyo ni nini? Hiyo ni elimu. Tumeelewana? Hiyo ni nini? Hiyo ni elimu. Na huyu wa hadha aqwa, huyu ndio mwenye nguvu zaidi. Huyu wa pili huyu kwa kutajwa ndio ana nguvu zaidi kwa mwanzo. Kwa sababu nini? Kwa sababu hata mtu kama atapewa elimu basi bado atahitaji, kama atapewa mali basi bado atahitaji elimu kuendesha mali ile. Si tunaelewana sijui? Narudia tena. Bwana Mtume katika hadithi hii mtu wa kwanza kumtaja akamtaja mtu mwenye nini? Mwenye mali. Lakini kamtaja mwenye mali katika riwaya hii kwa mpango wa hadithi, kwa maneno aliyozungumza, siyaki ya maneno imekuja hivi, mtiririko wa maneno ya Bwana Mtume. Lakini katika cheo na martaba, kwa hakika huyu ni mtu wa pili. Wa kwanza ni nani? Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Allah kampa nini? Kampa hikma. Fahuwa yaqdi biha, kisha akawa anatumia hikma hii. Yaqdi yani yufassilu baina almutanazi'ina wa yufti almustaftin, anatumia kuwahukumia watu, kuwabainishia watu haki na batil, kwa sababu huwezi kujua bila ilmu. Si kwamba yakdi kama yeye kitoka kadhi, la, hakuwa kadhi, lakini elimu inampa amwambie kwamba la, hivi sivyo ulivyofanya, bora ungefanya hivi. Hapo ulipopita sipo, bora ungepita njia hii. Mke huyu uliomuoa atakusumbua, ungeoa mke wa namna hii. Kazi unaofanya hii sio kazi hii, ndiyo hivi unaofanya hivi utapotea, hivi utaongoka. Tumeelewana? Yufassilu, anatumia ile kuwabainishia watu haki, kuonesha njia. Yaqdi bihi, yaqdi biha wa yuallimuha, na sehemu ya pili anafanya nini? Anaifundisha. Na vile vile maneno haya Bwana Mtume yaonesha kwamba ilmu ni bora kuliko mali. Kwa nini? Kwa sababu unapofariki mali mara nyingi inakuwa inafanya nini? Inakatika. Mali inafanya nini? Inakatika. Lakini ilmu ndio inazidi hasa. Idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath. Kuna mambo yametajwa hapa: sadaqatun jariya au ilmun au waladun salih au ilmun yuntafa'u bi, au ilmu ambayo inapatikana faida. Na ukiangalia sadaqatun jariya, huwezi wewe kuwa na moyo wa kutoa sadaqatun jariya kama huna elimu kwamba mimi nitalipwa. Si utaona unapoteza bure? Si jamaa tunafahamiana hapa? Kama huna elimu kwamba hichi ninachokitoa mimi nitalipwa, huwezi kutoa. Kwa hiyo pale pale elimu ni kwanza. Au waladun salih, au kijana aliye mwema kadhalika. Hawezi kuwa mwema kijana bila kuwa na nini? Elimu. Kwa tunarudi pale pale, tunarudi pale pale. Tumeelewana eh? Ndio kijana mmoja katika WhatsApp leo akazungumza na mimi hivi, nikamwambia bwana wewe kasome bwana wewe. Ha, Mungu ataniongoza. Nikamwambia Mungu hakuongozi. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu wewe mjinga na Mungu haongozi wajinga. Kivipi? Nikamwambia ndio maana jambo la kwanza mtume kaambiwa soma ili upate kuongozwa. Angeongoza kwa ujinga angekuwa mtume. Si mnanielewa jamani? Anambia kasome ndio Mungu atakuongoza. Usijidai ha maana Mungu atatuongoza. Atakuongoza vipi na wewe mjinga? Mjinga dawa yake nini? Kusoma.
Sasa jitia bure, Mungu ataenda akuongoze vipi? Mungu na akakwambia ikra, kaambua mtume aliye bora kuliko wewe akasome, wewe nani? Jamani, mnanielewa jamani? Mungu hamuongozi nani? Mjinga. Kuongozwa kwa mjinga kuta nini? Ni kusoma. Akasome. Hakuna njia mingine ya ujanja, kujifanya ujanja ujanja, mara usijui umetoka gani, mara umetuma message, mara ufanya wewe shekhe. Hakuna hiyo, kasome. Kasome. Kwa hiyo utagundua kwamba yale yote ambayo mtu akifariki hayawezi kufanikiwa bila kuwa na nini? Na elimu. Na hapa ndo unapoona utukufu wa elimu kuliko mali. Elimu inaendelea mpaka baada ya mtu kufa, lakini mali kuna nafasi mali ile ikakatika, ikawa mtu kama yule hapati tena kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaelewana eh? Kwa hivi maneno ya Mtume haya ya maana kubwa sana, yana maana ya kuonesha sharafu ya ilmu. Ama hadithi hii inatufundisha kwamba kwanza, alhathu ala talabi alilmi, alhathu ala talabi alilmi, pametiliwa nguvu watu kutafuta elimu, pametiliwa nguvu watu kutafuta nini? Kutafuta elimu. Wa wujubi alilmi bililmi wa ta'limihi, wa wujubi alamalu bililmi, na kuwajibishwa mtu kukifanyia kazi kile ambacho anajifundisha. Wewe usiwe kama kaburi, kila vitu vinaingizwa ndani, hakuna kinachotoka. La, unajifundisha, unapewa ilmu na unatumia ilmu ile katika mambo ya kheri, unaifanyia kazi. Vile vile wajawaz tamanni fi'li alkhairi, na vile vile hadithi yatufundisha kujuzu mtu kutamani mambo ya kheri, kujuzu mtu kutamani mambo ya kheri. Usitamani tu uwe kama mcheza sinema, kama mpiganaji, kama nani. Tamani mambo ya kheri ambayo yatakusaidia mbele ya Mungu, kwa sababu kule kutamani peke yake tayari lile jambo umeshaliona je mazuri katika kifua chako, ndio maana ukatamani. Leo vijana wetu wote wanatamani mambo ya ajabu ajabu, anatamani mambo ya ajabu ajabu, tamani akatonyele hivi, utafikiri askari alitoka depu leo. Anatamani avae sikio moja, utafikiri mtu aliyotoroka mental hospital, hajulikani huyu mzima huyu mgonjwa. Kijana ukimwachia afanya anayotaka mwenyewe, ukikumbana naye utasema huyu mtu si mtu, mwendawazimu. Ukimwachia afanya matamanio yake, utasema huyu mwendawazimu, kijana wa kileo. Maana atachonga hizi nywele zake, halafu atavaa suruali nusu makalio, halafu atatafuta kishati chenye kubana atavaa, halafu atatafuta herini atavaa, na pengine yule kasuka. Ukitokezea unajiuliza huyu mwanamke mwanamume, jamani, la ilaha illallah, haeleweki mtu, haeleweki mtu. Mtu anakuwa nini? Haeleweki. Tunatakiwa vijana wetu tuwaeleze sera na mwenendo wa watu wema mpaka viwajae watamani, wawapende watu wema, kwa sababu moyo una tabia ya kutamani na kupenda kile kitu ambacho unakijua. Hawezi mtu kumpenda kijana kumpenda Ammar ibn Yasir au kumpenda Abu Dharr al-Ghifari wakati hamjui. Hamjui. Yeye anamjua nani? Anamjua Neymar, mchezaji wa mpira wa Barcelona, ndio anamjua yeye. Kakata nywele za ajabu ajabu, kati rangi ajabu ajabu, mara kajiangusha, mara kajifanya ka mdomo tunafikiri mlemavu fulani hivi, mara ndio anamjua yule, anamuona yule. Hajui kama huku kuna chuma kigogo Ammar ibn Yasir, kijana kikweli kweli, hasa alikuwa kijana wa mjini, alikuwa mwanamume kikweli kweli, hasa sio hekta. Hana habari hii. Hana habari hii. Kwa hiyo kuna wajibu mkubwa sana wa sisi wazee kuwafundisha vijana wetu mwenendo wa masahaba na watu wema, ili wawapende, watamani nao kuwa kama wale, kwa sababu kutamani ni hatua moja ya kulifikia jambo ambalo unalitaka. Lazima kwanza nini? Ulitamani. Vile vile hadithi yatufundisha annahyu ani tamanni mithlu ma lada ghairihi illa fi ma dhukira. Sitamani mambo mengine ajabu ajabu, tamani mambo ya kheri kama ambayo yametajwa. Twenda hadithi yatufundisha kwamba ilmu ndio afdalul ibada, Ndio ibada kubwa zaidi ambayo Mwenyezi Mungu hutumia kuabudiwa, ilmu. Nini? Ilmu. Na tumesema wiki iliyopita, ndio maana Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, jambo la kwanza kabisa wa'allama al-adma Adam, kamsomesha kwanza Adam. Na Mtume Muhammad anampa utume, jambo la kwanza nini? Iqra, soma. Tumeelewana eh? Twenda katika hadithi ya pili, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari rahimahullah radhiallahu anhu. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, qala an-nabiy, asema Abu Musa radhiallahu anhu, amesema Bwana Mtume rehma na amani zimshukie, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min alhuda walilmi kamathali ghaithin asaba arda fakanat minha ta'ifatun tayyibah qabilat alma'a faanbatat alkala wal'ushba alkathir wa kana minha ajadibu amsakat alma' fanafa'a Allahu biha an-nasa fasharibu minha wasaqaw wa zara'u wa asaba ta'ifatan minha ukhra innama hiya qi'an la tumsiku ma'an wala tunbitu kala'a fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'sa wa lam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi. Alhadith muttafaqun alayhi. Alhadith muttafaqun alayhi. Haya, anasema Abu Musa, bwana mkubwa huyu katika masahaba, anasema kwamba Mtume kasema, mathalu ma ba'athani Allahu min alhuda, mfano wa yale ambayo Mwenyezi Mungu mimi amenituma katika mambo ya uongofu. Hapa Mtume anatoa mfano, na Waarabu wanasema kwamba wabilmithali yattadhihu almaqal, unapotoa mfano basi kile ulichokisema kinafahamika zaidi. Na Mtume ndo mwalimu wa walimu, Mtume ndo mwalimu wa walimu. Na Qur'ani mara nyingi inamwambia Bwana Mtume wapigie mfano, wadhurib lahum mathalan. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anapiga nini? Anapiga mfano. Katika mfano huu, katika Bwana Mtume anatumia sana mifano katika mafundisho yake. Sasa katika mfano huu wa leo, mfano ambao anauhadithia Abu Musa, mfano wa ajabu mno. Mfano huu asema ma ba'atha Allahu min, anasema mathal ma ba'athani Allahu bihi min al-ilmi, mfano wa yale ambayo Mwenyezi Mungu mimi amenituma katika uongofu, min alhuda wal ilmi, katika uongofu na elimu, kamathali ghaithin, kamathali ghaithin, ni mfano wa nini? Mvua. Ghaithi kwa lugha nyepesi kabisa ni mvua. Ni nini? Ni mvua. Kila mtu mvua anaijua, kila mtu mvua anaijua. Mvua ndo mfano anatoa Bwana Mtume. Mvua imefanya nini ya Rasulullah? Asaba arda, mvua imekunya, mvua imekunya, imenyesha, maana yake kutoka mbinguni kuja ardhini, ndio kawaida ya mvua. Fakanat minha taifatun, sasa hapa baada ya mvua kuja ikagawa sehemu katika ardhi, ikawa sehemu katika ardhi. Fakanat minha taifatun tayyiba, ikawa ndani yake kuna kundi jema. Qabilatil maa, ina maana kundi la nini hilo? La ardhi. Qabilatil maa, limekubali maji. Fa anbatatil kalaa, na likatoa mimea. Sisi tunaelewana?
Kuna ardhi za namna nyingi. Kuna ardhi ikipata maji tu basi hata kama kuna mbegu imekaribu ya kukauka, mbegu ile itaota, mbegu ile itaota. Na wakati mwingine hata kama imekaa ukutani, basi hapo hapo itaota. Utashangaa imetoka vipi katika ukuta au katika jiwe. Wakati mwingine katika jiwe bana, mbegu inafanya nini? Inaota. Huo ndio mfano wa kwanza Mtume anapiga. Imekuja mvua, imekunya mvua, imekwenda katika ardhi, ardhi ile ikafanya nini? Ikakubali maji na ikatoa nini? Mmea. Huo ndio mfano wa kwanza. Taamal, kamata mfano huo. Mfano huo kamata kwanza. Ardhi nzuri, ardhi yenye rutuba, ardhi inakubali mimea, ardhi inakubali mimea. Halafu walushba alkathir, ikatoa ndani yake huko mmea na nini zile matawi mengi na rutuba, ardhi ambayo ina rutuba ikatoa. Wakana minha ajadibu, na vile vile ikawa sehemu nyingine katika ardhi ajadibu. Ajadibu kwa lugha nyepesi manake ni kitu kikavu, ardhi kame, ardhi ambayo ni kavu. Ikawa kuna sehemu nyingine ardhi ambayo kwamba ajadibu amsakatil maa, ile ardhi imekuwa kavu kiasi kwamba maji hayakwenda chini, yamekaa juu. Haikunywa ardhi maji, ardhi haijapokea maji, haijanyonya maji, yamekaa juu. Si tunaelewana? Sijui ndio unakwenda unakuta pale pale pana kidimbwi, imekuja mvua, maji yamekaa. Tunaelewana eh? Inawezekana imenyonya kiasi, lakini almuhimu ni kwamba maji yafanya nini? Yamekaa juu. Maji yale, fanafia Allahu biha nnasa, Mwenyezi Mungu akawanufaisha watu kwa maji yale. Fasharibu minha, watu wakanywa, wasakau, wakanywesha wanyama wao, wazarau, wakatumia kufanyia irrigation ama kulimia ama kunyunyiza mimea yao maji yale ya ardhi ile. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumeiona farq, tofauti baina ya ardhi ya kwanza na ardhi ya pili eh? Zote zina manufaa kwa wanadamu, lakini manufaa yake tofauti. Tumeelewana? Manufaa yake tofauti. Ipi ni ardhi ambayo ina manufaa makubwa zaidi? La, ya kwanza imenyonya maji na ikaotesha mimea. Ya kwanza haikunyonya maji, kwa maana maji yakikauka habari imekwisha. Watu wanakunywa yale maji ya juu yaliyokaa yaliyotua majuu na wanatumia. Tuendelee mbele, tutafahamu zaidi. Fasharibu minha wasaqau wa tarau wa asaba ta'ifatun, na kuna ardhi nyingine ambayo kwamba imepata maji, minha ukhra, taarifa nyingine, inama hiya qi'an, inama hiya qi'an, na hiyo ni ardhi ambayo haioti mmea. Ardhi gani nasoma sasa hivi? Sasa nasema ardhi ambayo haioti kabisa mmea wala haipokei maji, ardhi kame kabisa. Ardhi hii la maan wala tunbisu kala, hainyonyi maji, haipokei wala haioteshi mti. Umeelewana eh? Hiyo ya tatu. Sasa mfano huu Mtume anasema fadhalika mathalu man faquha fi dinillahi, huo ndo mfano wa mtu ambaye kasoma dini ya Mwenyezi Mungu akaelimika. Wanafaahu ma ba'athani Allahu, na akamfaa yale ambayo mimi Mwenyezi Mungu amenituma. Yani wahi huo ni nini? Wahi. Mtume katuma nini? Mtume kapewa wahi. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na namna hiyo tumekutia nani? Wahi toka kwetu. Mtume hakupewa biashara wala hajapelekwa nini chochote kingine, kapelekwa nini? Wahi. Mtu kama huyu, fadhalika mathalu man faqaha fi dini llahi wa nafahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama, akajifundisha na akafundisha watu. Ndio ile ardhi ya kwanza imenyonya na kisha ikawanufaisha watu. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe, imenyonya na kisha ikawapa na watu.
Fa'alima wa 'allama. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika, na mwingine ambaye hajafaidika na hayo. Hii inasema ni kinaya imetumika an shiddati iradhi wa jahli, jitu ambalo jinga na linapuuza vikao vya elimu na hana habari nayo kabisa. Mfano mwingine huo. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, hajainua kichwa kabisa katika mambo ya elimu. Walam yaqbal huda Allah, wala hajakubali uongozo wa Mwenyezi Mungu, alladhi ursiltu bihi, ambao mimi nimetumwa. Tumeelewana eh? Namna ngapi? Namna tatu. Namna ya kwanza anfaa, manufaa yake makubwa zaidi. Namna ya pili yapo manufaa, na namna ya tatu hakuna kitu, ni kundi la wajinga, hajui kitu wala hataki kujua, wala haoni tabu kwa yeye hajui kitu. Hajui kitu, hataki kujua, wala haoni tabu kuwa mimi sijui kitu. Na pengine akaenda katika grade ya 4 kabisa kwamba akajiona kwamba anajua sasa, na kumbe hajui kitu. Tumeelewana eh? Ndio maana kuna msemo unanasibishwa na Saidina Ali, maneno yale anasema watu wako namna nne. Namna nne. Rajulun ya'lam wa ya'lam annahu ya'lam, mtu ambaye anajua, kasoma na anajijua kama mimi ninajua, huyo ni alim, nenda kasome kwake. Fadhalika alim, huyo ni alim, nenda kasome kwake. Wa rajulun ya'lam, na mwingine ni mtu anajua, wala ya'lam annahu ya'lam, lakini mwenye hajijui kama anajua, yeye yupo yupo tu hivi. Fadhalika ghafil, huyo mtu kaghafilika. Fanabihuhu, mnabishe bwana, wewe bwana, wewe mwanachuoni bwana, wewe unafanya mambo kama haya haifai bwana, wewe mwanachuoni bwana, wewe una elimu bwana, wewe mrithi wa mtume, wewe si watu kama watu wengine bwana, wewe umebeba Qur'ani mathalan, umebeba Qur'ani wewe si tanabaisha mtu kama huyo. Mtu wangapi huyo? Wa pili. Watatu, wa rajulun la ya'lam, la ya'lam, mtu ambaye hajui, wala ya'lam annahu la ya'lam, naye hajijui kama hajui, yeye hajui kama yeye hajui. Sasa huyo mkimbie, huyo nini? Mkimbie, hatari, atakuumiza, atakuumiza kabisa. Huyu ni dubu hali ya juu kabisa, first grade, hatari kukaa naye, kwa sababu yeye hajijui kama hajui. Anaweza akaingia kibla akataka kuswalisha watu. Sasa tumeelewana sio? Anaweza akaingia wapi? Kibla na akataka kuswalisha watu. Sasa anaweza kufanya mambo ajabu ajabu mbele za watu, huwezi kukisia kabisa. Mtu wangapi huyo? Watatu. Huyo ni jahili, mkimbie. Na warajulun la ya'lam wa ya'lam annahu la ya'lam fa'allimuhu. Na mtu mwingine ni mjinga na lakini anajua bwana, mimi sijui kitu bwana, huyu mfundishe. Huyu nini? Mfundishe, kwa sababu anajijua, anajitambua. Anajitambua. Tumeelewana eh? Watu wa namna ngapi hao? Namna nne. Who knows and knows that he knows, wa kwanza. Who knows not and knows not that he knows not, ya pili. Who knows and knows that he know, he know, yani knows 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 kwa namna ngapi? Namna nne. Wazungu wametafsiri maneno haya. Wewe uko kundi gani? Asishauri yako mwenyewe bwana, sisi tutajuaje? Tayeb. Sisi hatujui, lakini alhamdulillah tunajua kama hatujui. Kwa hiyo ndio tunajifundisha. Tutosheke na hapo hapo basi. Alhamdulillah. Kwa hiyo hapa unaona namna gani uslubu wa Bwana Mtume katika kufundisha, namna gani Bwana Mtume alivyokuwa bingwa kufundisha, alipokuwa na different approaching za kufundisha, different teaching methodology, uslubu taalimi tofauti kabisa, wa kumtoa mtu katika ujinga kumpeleka katika pale ambapo anafahamu, from known to unknown. Anamwanzia anayemfundisha ati ardhi Imekuja maji, mtu wa majabalini anajua ardhi ni nini, anajua mvua ni nini, anajua mmea ni nini, kisha anakuja kufanyisha habari ya elimu. Umeona ufundo wa Bwana Mtume? Anamtoa mtu bedui wa majangwani, hajui kabisa habari ya elimu, anampa mfano wa mvua, mvua anayejua, anampa mfano wa ardhi, ardhi anayejua, anampa mfano mmea, mmea anaojua, kisha anamgeuza na kumweka katika elimu. Sasa hii ndio elimu inavyokuwa, lazima mtu afahamu. Huo ndio ufundi wa Bwana Mtume, sallu ala nabi. Huo ndio ufundi wa Bwana Mtume, sio maskhara. Tumeelewana eh? Ndio wazungu katika kufundisha wanakuambia teach someone from known to unknown, mfundishe mtu katika jambo ambalo analijua kumpeleka kule asikokujua, muandishe huko kwanza. Waarabu wakasema kwamba al-idraku al-mahsus aqrab min idrak al-ma'qul, kumfundisha mtu kitu ambacho anaweza kukihisi basi inakuwa afadhali zaidi kuliko kumfundisha mtu ambacho kitu hajapata kukiona. Mwanzie kwanza kile ambacho anakihisi anakiona, alafu mpeleke kule asikokujua, atafahamu. Tumeelewana eh? Hata Mwenyezi Mungu aliposema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama habatin, kama mfano wa nini? Chembe moja, ambatat sab'a sanabila, imetoa mashunge saba, fi kulli sumbulati mi'atu habba, katika kila shunge moja limetoa nini? Tembe 100. Wallahu dhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu mzidishia mtakaye. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu angeweza kusema tu kwamba ukitoa moja unapata ngapi kadha kadha, lakini kaanza mbali, tembe, mashuke moja na kutoka saba, saba mara ngapi, mara yote ile kumvuta mtu kumpeleka akafahamu kile kinachokusudiwa, si kupoteza wakati, si kupoteza wakati. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu angeweza kusema man anfaqa fi sabilillahi habba falahu 700 habba, angesema anayetoa moja kwa Mwenyezi Mungu atapata ngapi? Atapata 700. Kwa nini kazunguka? Kazunguka ili sisi tuweze kumfahamu. Tumeelewana eh? Ndio maana ukaambiwa alivyokuja mtume ulimwenguni, alivyodhihiri, hakuna sababu ya mtu kuwa mjinga tena, hakuna sababu. Sisi tumeelewana sijui? Tangu mtume ulimwenguni kaja, hakuna sababu ya mtu kuwa mjinga. Sababu hii hakuna tena. Kwa sababu kiza nini, nuru imekuja na ujinga umeondoka. Tena atakayebakia katika kiza kataka mwenyewe. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allahumma salli alayhi. Tayib. Hadithi hii ina mafunzo gani? Alhathu ala alijtihadi fi talabi alilmi wa ta'limihi, pametiliwa nguvu katika watu kutafuta elimu na kuifundisha elimu hiyo ili iwe na manufaa aamu wa ashmul, manufaa yawe makubwa na yaenee. Isiwe mtu kajifundisha akatosheka yeye tu, asifundishe mtu, elimu itakuwa haienei, elimu itakuwa haienei na elimu itakuwa haijamsaidia yeye mtu kama huyo. Tumeelewana eh? Lakini kila anayepewa naye hutoa vile vile. Tutakuja kuona ile hadithi isemayo ambayo wengi wanaitumia lakini wengine hawaifahamu. Anasema kwamba balighu anni walau aya. Hii hadithi wengi wanaitumia lakini hawaifahamu. Wengi wanaitumia lakini hawaifahamu. Inshallah tutakuja kuona maana kwa kirefu kwamba Mtume kasema bwana, wewe toka tu. Toka tu bwana. Unajua nini? Mimi sina elimu. Wewe Mtume kasema hata aya moja, balighu anni walau aya, shekhe. Wewe toka tu hata aya moja basi, Mtume kasema. Wewe bwana wewe. Hakimuuliza, lakini unajua maana hii walau aya, Mtume maana yake nini? Aya ipi unaijua wewe? Mimi najua. Aya gani unaijua? Ananguruma. Mimi unajua mimi Mtume akasema moja, aya moja. Tueleze aya gani? Nimuuliza mmoja mimi, wewe unajua aya ipi? Msoma unajua? Unajua mimi. Hebu niambie sura ndogo ambayo unaijua. Kul wallahu idha jaa. Ambia haya.
Idha jaa unaijua wewe? Unajua idha jaa? Haya, imeshuka Maka Madina. Nakuuliza, umesema idha jaa unaijua imeshuka Maka Madina? Unajua shekhi, haya mambo mengine si umesema unaijua? Unaijua sababu nuzuli yake ya kushuka? Kwa nini imeshuka? Je, unajua imeshuka kwa mtume akiwa katika hali gani? Je, unajua baada ya idha jaa kushuka mtume alifanya nini? Je, unajua masahaba walipokeaje idha jaa na walifahamu vipi? Unajua shekhe, ya mambo mengine haya yenu mashekhe. Sisi hivi basi usiseme kama idha jaa unaijua. Sijui tumeelewana sijui. Unaniambia idha jaa unaijua. Nimekuza masuala matatu tu yamekushinda. Imeshuka wapi? Sababu yake ya kushuka vipi? Na nini kilitokea idha jaa baada ya kushuka? Hujui. Sasa unasema hivi unaijua. Akabakia unajua sisi, unajua shekhe, nguruma nguruma kama gari lilokosa starter. Tumeelewana eh? Tayeb. Kwa hivyo fadhila za elimu, hadithi fundisha fadhila ya kusoma na kusomesha elimu. Vile vile hadithi imetufundisha ya kwamba annasu binisbati alilmu thalathatu asnaf. Watu katika upande wa elimu wamegawika mafungu mangapi? Mafungu matatu. Hadithi hii ya Mtume. Na ukisikia kujua hadithi ni kujua hadithi hii sahihi ama dhaifu, na nini sababu wurudi, sababu ya maneno haya kusemwa nini ndio kujua kitu. Tumeelewana sijui? Kama ambapo ukisema sura, ukisema unajua aya katika Qur'an, tutakuuliza sababu nuzuli aya hii vipi, imeshuka wapi, sababu yake nini, na kwa nini ilishuka, ilishuka mwaka gani, kulikotokea nini, Mtume kasema nini, nini specialize, yani aya hii ina kitu gani mayiza ambayo Mtume kakisema. Maana yule dubu limuuliza aya idha jaa, Mtume kasema nini kuhusu sura hii? Maana kuna sura Mtume kasemea maalum, sura hii ina kitu kadha, sura hii ina kitu kadha. Hii idha jaa unasema wewe unajua Mtume kasema nini? Kama vile vile unajua mimi, unajua mimi shekhe, unajua wewe, unajua mimi, unajua nini? Tumeelewana jamani? Si uzuke tu. Balighu anni walau aya. Ndio hawa wanakwenda pahala anauliza swala dogo alafu anakamishwa, anauaibisha Uislamu. Anauliza swala dogo alafu anakwamishwa, anafanya nini? Anauaibisha Uislamu. Anaambiwa tu, ikiwa nyinyi mnasema kwamba Uislamu ni dini ya uadilifu, kwa nini mtu muone kwa wake 11 ni mnaambia mwa wake wanne wanne? Wewe huone kama kajipendelea? Wewe huone kama kila kitu kapanga yeye mwenyewe? Utajibu nini? Utaanza kutafuta sasa, wewe unajua sisi, unajua nini shekhe? Ndio mmoja akasema kwamba uwanja wa elimu wa Kiislamu umeingiliwa. Kila mtu shekhe. Naam. Kila mtu shekhe. Na yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu hashuki mwenyewe ulimwenguni na bakora akasema we shika adabu yako usiseme maneno yangu bila kuyajua. Hashuki hivyo. Kwa kila mtu naye anajifanya anajua. Hatari. Hatari. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba annasu binisbati lililmi thalathatu asnaf, watu katika mambo ya kielimu wamegawika mafungu mangapi? Mafungu matatu. Minhum man yahfadhu alilmi fayamalu bihi wa yuallimu ghayruhu. Fungu la kwanza ni watu ambao elimu wamehifadhi. Elimu nini? Wamehifadhi. Ukimuuliza utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, iko sura gani? Atakutajia Ankabuti, aya ngapi? Kadha. Imeshuka vipi? Kadha. Nini manini? Kadha, na kujibu. Na sio kujua yeye tu, sasa anafundisha na watu. Sasa ndio ile ardhi ambayo imekunywa maji na ikashiba na pia ikafanya nini? Ikaotesha mimea, ikawasaidia watu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watu kama hawa. Fayanfa'u nafsuhu, anaisaidia nafsi yake, anainufaisha nafsi yake na wanawanufaisha wengine. Wa hadha afdalul ahwali wal asnaf, na hawa bila shaka ndio watu waliokuwa bora na kundi lilokuwa bora. Wa minhum man yahfadhu alilmi, na wako wengine ambao elimu wamehifadhi. Man yahfadhu alilmi wa yanquluhu lighairihi, na vile vile anainukuu kuipeleka kwa mwingine.
Mimman yastafidu minhu, katika wale ambao watapata faida zaidi. Duna an yakun lahu ijtihad fil amali bimuqtadahi, lakini yeye hana juhudi ya elimu ile. Narudia tena kundi la pili. Kundi la pili ni watu ambao wamepokea elimu wakaifahamu na wakawasomesha wengine, lakini wao hawakufanyia kazi itakiwavyo. Ndo nini? Kama ile ardhi ambayo imepokea maji na ikahifadhi, wakaja watu wakachukua wakafaidika, yeye hakuotesha moja mmea hata mmoja. Ndo wako wanachuoni kama hawa ambao wana ilmu na wamepewa ilmu na wamefahamu, lakini maskini elimu ile haifanyii kazi. Ukimwona yuko ovyo ovyo tu, mambo yake vurugu varange tu, hajulikani vipi, mara huku kaoa huku kaacha, huku kaoa kaacha huku, mara vurugu, yani yeye yupo yupo tu na anasomesha watu, lakini yeye mwenyewe sasa ile elimu haifanyi kazi. Kama daktari kasoma vizuri, unamkuta anaingia katika ofisi na sigara mkononi na nini, huyu vipi huyu? Soma kweli avuta sigareti huyu, kasoma nini? Yeye daktari alafu anavuta sigareti. Wako wengi, hamjaona nyie? Daktari kazi yake ni kuchunga afya yako wewe na kufahamisha, usile chumvi, usile sukari. Kwa nini? Utaharibu afya yako. Yeye anaambiwa kabisa kwamba cigarette kills your health. Cigarette nini? Injury your health. Sigara inaharibu afya yako. Anaingia kabisa na sigara yako. Wanavuta. Sasa ushangaa huyu kasoma huyu kweli? Tumeelewana eh? Ndio mfano wa pili huo. Huo ndio mfano nini? Wa pili. Tayeb. Kwa hivyo huyu faida anayo kwa sababu kasoma, elimu anayo na anapo wengine, lakini hafaidiki kama yule wa kwanza, kama yule wa kwanza. Wa minhum, na mtu wa tatu, man ya'ridu anil ilmi, yeye ilmu kaipuuza, yeye ilmu kaipuuza. Fala yasma'uhu liyantafi'u bihi, hajihimizi kusikiliza ilmu kufaidika, hana habari kama hii, kashughulika na mambo ya kidunia. Wala yahfadhuhu liyanquluhu lighairihi, wala hifadhi ili kuwafundisha wengine. Wa hadha sinfu min aswa nnas, na hii hali ya watu waliokuwa wabaya mno, hali ya watu waliokuwa wabaya mno. Tumeelewana eh? Twende katika hadithi ya tatu. Twende katika hadithi ya tatu. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala li Ali radhiyallahu anhu. Sahl ibn Sa'd anahadithia, asema kwamba hakika bwana mtume alisema kumwambia Ali radhiyallahu anhu. Ali kila mtu anamjua. Ali kila mtu, ngoja kwanza bwana, Ali unamjua? Ha? Sio Ali ibn Gefle, mbona hivi bwana? Ali ibn Abi Talib bwana, unaona kazi hiyo? Imekuwa yule mtu anafundisha watoto chuoni, usiseme kitu unajua kwanza, msikilize mwalimu anakusudia nini anapokuuliza. Nikaenda na picha ya mwanamke wa kizungu hivi, nikawauliza, kuna mtu anamjua huyu? Kila mtu simjui, sijui, sijui, sijui. Nikamwambia hamjui, hatumjui. Nikamwambia huyu mzungu. Mmefahamu lakini? Hamjafahamu, mkicheka sana. Na wasomesha watoto naambia hivi, unapoulizwa kitu unajua, ndio yale bali kwa nini walau aya. Fikiria kwanza kule kujua kuna kusudiwa nini. Nikachukua picha ya gazeti, kuna mwanamke wa kizungu hapo chuoni. Nikawauliza vijana, jamani, mnamjua huyu? Kila mmoja anatazama sema simjui, simjui, simjui. Hamumjui, hamjui. Basi nitakwambia, tuambie kabisa huyu mzungu. Umeona eh? Swali unapoulizwa unajua, fikiria kwanza yule anakuuliza anakusudia nini. Usikurupuke tu, usikurupuke. Kwa hiyo tunasema Ali tunamjua, Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu.
Ali ni ndugu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ni mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ni sahaba wa Bwana Mtume. Ali ni mwanafunzi wa Bwana Mtume. Ali ni mpenzi katika wapenzi wa Bwana Mtume. Kwa hiyo hapa Mtume anaposema na Ali, anasema na nduguye, anasema na mkwewe, anasema na sahaba wake, anasema na mwanafunzi wake. Anampa kitu adhimu ambacho na sisi tukichukue. Anamwambia nini? Anasema kwamba fa wallahi, hapa Bwana Mtume anaapa sasa. Subhanallah. E Mtume, ya Rasulullah, kwa nini unaapa na wewe wama tantiqu anil hawa? Hasemi Bwana Mtume kwa kutaka mwenyewe mpaka aape. Anapoapa anakusudia kuonesha umuhimu wa lile ambalo nataka kulisema. Tumeelewana eh? Ehe, si kama labda anaapa kwa ushahidi, hapana. Hapana. Ya Ali, fa wallahi la in yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Na hapa lazima tujifundishe lugha kidogo. Imesema min humrin, si min humurin. Jifundishe vizuri. Min humrin, min humrin, hedhu mahu mim siknem hum, sio hedhu mahu mim dhummem, humu maana yake nyingine hiyo. Humurin maana yake nyingine. Hapa yasema humrin, yasema nini hapa? Humrin. Tumeelewana eh? Imesema humrin bisukuni almim, jamu hamra, wengi wako unakuwa nini? Hamra. Ama ukisema humuru bidhammi almim fahuwa jamu himar, wingi wake unakuwa nini? Himar, mapunda au punda wengi. Ndio maana Allah akasema nini? Kaannahum humurun mustanfira. Kaannahum humurun mustanfira. Qur'ani hiyo, Suratul Mudaththir kama mtakumbuka. Kwa hiyo Qur'ani ukibadilisha sekne ushavuruga. Ukibadilisha shakli moja tu ushavuruga. Kwa hivyo Mtume anasema ya Ali, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu ewe Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan, kama Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu mmoja. Nani? Mtu mmoja, rajulan, mtu mmoja, wahidan. Subhanallah, Mtume angesema rajulan, si tungefahamu kama mtu mmoja, kwa sababu jamu ya rajulan rijal, lakini kasema rajulan akatia taukidi wahidan, mjua kama mtu gani? Mmoja. Khairul laka, ni bora kwako Ali, min humrun ni'am, kuliko wanyama wekundu, ngamia wekundu. Kwa nini imesemwa hivi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huu ni mfano ulikuwa ukipigwa siku hizo wakati wao masahaba, wakati huo ilikuwa ngamia wekundu ndo mali kuliko chochote, ndo mali kuliko nini? Kuliko chochote. Yaani mtu akiwa nao ndo kama ana utajiri manake. Tumeelewana eh? Ilikuwa mtu mwenye ngamia mwekundu ndo huyo ndo anakuwa milionea. Sasa Mtume anamwambia Ali kwamba Mwenyezi Mungu akimkuongozea mtu mmoja, basi wewe ni bora kuliko kuwa na ngamia wekundu, kwa maana kwamba bora ni kuliko kuwa na nini? Umilionea. Akimuongoza mtu huyu mmoja. Tumeelewana eh? Bora kuliko kuwa milionea, kwa lugha kwa nyepesi. Ndio maana Katika baada ya Ramadhani tulipofungua darsa katika Ramadhani tulizungumza siku moja, mimi nilisema jitahidini jamani, wale wageni muwabane. Hapa tuchezeni men to men hapa msikitini, kama mtakumbuka nilisema tuchezeni nini? Men to men. Wale wageni wa Ramadhani wale tuwabane wale, Ramadhani ikimalizika wasitoke. Kila mtu hapa amchukue mtu mmoja. Maana tulikuwa na wageni Ramadhani, msikiti ukijaa mpaka ukifurika hamna pa kutia mguu. Sasa litakuwa kila mtu anaangalia angalia hapa, nani mgeni karibu yangu hapa. Halafu unacheza mchezo wa Mourinho, unapaki basi unapaki naye. Akaenda kulia umekwenda, hata kama mnyezea 4-4-3 wewe hata kilikuwa 5 ngapi uko unakwenda. Mchezaji mmoja yule mchezaji alitoka nje naye akatoka nje. Mbona unatoka nje? Mimi shughuli yangu imekwisha. Mimi kocha aliniambia shughuli yangu ni huyu mtu. Sasa katoka nje, kaumia basi. Aingie mwingine, mimi nimekwisha. Sheikh Ali kaambiwa ukiongozewa mtu mmoja ni bora kuliko ni mali nzima ulimwengu. Wewe unahangaika kwenda kazini miaka chungu zima, unahangaika na mali, unajenga unajenga unajenga, unaambiwa shekhe, mtu mmoja ukiweza kumuongoza basi huyo ni bora kuliko mali za ulimwenguni. Si unaelewana sijui? Kipindi fulani nakumbuka katika World Cup kuna mchezaji mmoja akiitwa Paolo Rossi kama hivi, kama sikosei, Muitaliano. Basi ile kwenda kuchukuliwa beki, sijui nasikia kutoka jela akatolewa kwa bwana huyu bwana kweli ana makosa na akafanya makosa kadha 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 hivi na hivi, lakini tunamuomba kitaifa, tuna shida naye. Nini? Kuna game kuenda kakae na mtu asicheze, hata kinywa maji yule mtu naye namsubiria pale. Men to men, Sharifu hiyo. Hiyo nini? Hiyo inaitwa men to men. Ni tactic nzuri sana katika football hiyo. Sisi tumeelewana sisi? Ni tactic nzuri sana katika football. Nyie mfuatilii. Hapa karibuni hapa Mourinho nani, wakati Guardiola ni kocha wa Barcelona, ilikuwa anacheza cheza sana anafunga funga magoli. Akamnunua mtu anaitwa Pepe. Akisha akamwambia wewe bana, kazi yako yule nani huyu hodari sana Messi, wewe shughuli yako hii hapa. Zunguka, mimi sikuhesabu nacheza mpira, wewe shughuli yako hii hapa. Kwani alicheza? Kaishia kulaumu tu, kila saa analaumu tu. Kila saa basi. Tayib. Kwa hiyo mtume hapa anatushajiisha bana. Mtume hapa anafanya nini? Anatushajiisha, anamwambia Ali, bwana we, mtu mmoja shekhe, mtu mmoja kama Mwenyezi Mungu atakuongezea mtu kama huyo, kwako ni bora kuliko mali kubwa kwelikweli ulimwenguni. La in yahdiyaka Allahu, la in yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am, min khumrin na'am, ni bora kwako min khumrin na'am kuliko wanyama walikuwa bora kabisa katika wanyama wa ulimwenguni. Na hii tuchukue kama ni kitu cha kutushajiisha kwamba wewe usitosheke wewe kuona swali tu, usitosheke wewe kuona swali tu, tafuta ziada. Ziada ni nini? Ziada ni kumtafuta mtu kampeni, kumpata kama huna elimu kubwa hivyo, lakini unaweza mtu kumkampeni mpaka mtu akasimama katika msikiti, walau akawa sasa anasimama na swali swala tano, basi wallahi malipo yako mbele ya Mungu makubwa mno, malipo yako mbele ya Mungu makubwa mno. Hadithi hii inatufundisha hivi fadlu da'wati ila Allah azza wa jalla, fadhila za kuita katika mji wa Mwenyezi Mungu. Ad-da'wa ila Allah, ad-da'watu ila Allah azza wa jalla, wal hathu ala hidayati al-khalqi, na pametiliwa nguvu watu kujitahidi kuwaongoza ndugu zao viumbe, yani wanadamu. Yani mtu kujitahidi kama una ndugu, rafiki au nani onana naye vile vile kumtia nini katika mstari unaotakiwa. Wadhalika la yuhsal illa bililm, lakini tujue kwamba hayo hayapatikani isipokuwa kwa nini? Kwa kuwa na nini? Na elimu. Ujinga huwezi kufanya kitu. Tumeelewana eh? Na ndio maana hii ikaitwa nini? Babu al-ilm. Mjinga yeye mwenyewe hajitambui, atamtambua mtu? Si tumeelewana jamani? Mjinga yeye mwenyewe hajitambui, atamtambua mtu? Nakumbuka siku moja kuna palitokea Kifo hapa, tuko mazikoni hapa adhuhuri, tumesimama hapa tunaswalia maiti, nikatizama kule nje namuona jamaa mmoja ambaye baba yake ndo anaswaliwa, yeye kakaa kule nje anasubiri watu wasalie. Unadhani ndo ni nini kama si ujinga huu? Ujinga hali ya juu. Sasa unatarajia mtu kama huyu atamsaidia mtu? Nafsi yake mwenyewe hajitambui. Labda mpoteze kweli, labda mpoteze. Inshallah tusimamie hapa ili wiki ijayo tuje tuanze na hadithi nambari 5 insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.